Na Junior Starlets, timu ya taifa ya soka wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17, vipusa hao ambao wanawania kufuzu katika kombe la dunia, walilazwa katika mkondo wa kwanza hapa nyumbani bao 1-0 na Cameroon, na sasa wanajiandaa kwa mchuano ule wa muondoano ugenini. Je, wana hisia zipi kuhusiana na mchuano huu? Wanahisi kwamba je, watafanya vizuri? Changamoto zilikuwa wapi? Je, wamerekebisha baadhi ya mapungufu ambayo yalijitokeza katika mkondo wa kwanza? Tuwasikize.
First naweza sema sorry to Kenyans, tuliwa disappoint, hatukufanya win home, hatukuleta win tukiwa home. Mtu support, mtuombee, tuna need your prayers, mko kama wazazi wetu na sasa tunahitaji tu maombi yenu. Mi najua tushafanya everything in training, tumefanya corrections zote, coach ametusaidia, tumecorrect everything and najua kitu tunaenda huko, tunaenda tu kuput a little effort kwa chenye tulifanya last ndo tutapata win.
Well, individually for these young girls, they have shown resilience. Having reached this level, it is a matter of determination. So to them, it is an achievement. And for us in the sport ministry, we are supporting all the discipline. We want sports in this country to be to the level whereby it can be the leading in this region. So for them, because individually they need to develop that talent. And for us as a government, we will support them to develop that talent. I've had the promise of the young girls that they shall come back with a win. And we have promised them that we shall reward that win, not only to motivate them, but also to show that we support them and to keep the game in continuity.
Ni dua hilo la Junior Starlets.